Kuwa mchezo tumeuanza. Ha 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 ha.
So tumepatana na wewe hapa, sio? So nia na sababu ya kuniambia kwamba nikuje hapa as Levyne. Mi Levyne nimekuwa mediator na mimi nakuwa katikati. Na kwanza ikifikia mahali kwa hapa hivi najua unajua kila kitu ambacho kilitokea. So guys, nimepatana na yeye hapa, nataka kusikia kwamba yeye anasema nini. Nataka kujua yeye anasema vipi. So guys, kaeni hapa hadi mwisho tusikie. Nimekuja na Ramsey hapa. So wacha tusikie anasema nini. So msisahau kusubscribe, gusa subscribe button, like hii video na pia toa comment. So ulikuwa unataka vipi? Nimeleta mtu mmoja kwa hii side nyingine, pia yeye asikiza hapo ukiongea. Aha.
Mimi kukuja huku, mimi nimekuja kumsaidia Sally. Kwa kuwa Sally tumetoka naye mbali sana. Sijui kama unanipata. Sally mimi naye tumetoka naye mbali sana. Alafu nasikia kuna story inaendelea huku. So nimekuja kumsaidia Sally. Na sitaki hiyo story iendelee hata kidogo.
So unajua mimi the moment Sally amenitext akaniambia nikuje hapa nikumeet, singekataa. Mwanzo mimi sitaki kuegemea side moja. Nataka kusikia hii side na nisikie hii side. Sawa? Lakini kutokea kosa, mimi nitalisema kosa direct. Na kitu moja naweza sema kwamba ni Sally ako na makosa. And I say that Sally ako na makosa. Na siegemei part moja. Mwanzo ningekuja hapa nikumwagie haya maji matakatifu, but sijafanya hivyo. Nataka nisikie from you. Maybe unaweza kuwa the solution to solve. Mwanzo umeweza kutokea juzi, mimi sikuwa nakujua na tujawahi kujua. Wewe unaitwa nani?
Sisemi majina kwa sasa.
Eh?
Majina si ya muhimu kwa sasa.
Eti?
Majina yangu si ya muhimu kwa sasa.
Majina si ya muhimu. Ramsey, mambo vipi?
Hmm? Nini niko fiti?
Unajua umekuja hapa pia wewe ulilagaiwa vitu zako, brother yako akaibiwa pia.
Eh.
So it's better hapa we solve this thing. Si ndio?
Sasa unajua shida moja ni wewe ndio mganga wa Sally. Wewe sasa venye unakaa hivyo tu. Ndio Sally alikuwa anasema eti ako na mali legit. Ngoja kwanza legit. Mimi unajua mimi eh? Bro ni we, nataka kuita bro. We nikuulize swali.
Uliza.
Sasa kama ni wewe ulifanyiwa vitu kama zenye Sally alifanya, saizi ungekuwa kwa position poa. Jua wewe unajua hapa wewe unaweza wewe ni mwizi kwanza. Kwa sababu gani kuite mwizi? Eh? Wewe hata usijiite mganga. Unaona? Unaona? Wewe ni mwizi. Kwa sababu gani? Wewe unasaidia na Sally kuroga watu ndio awaibie. Sasa ndio maana nimekuita wewe ni mwizi. Unaelewa? Eh? Unajua hivyo? Eh? Alafu unakataa na jina yako, si ndio? Au unafikia jina hatujui?
Hamjui jina.
Nikwambie jina yako?
Hamjui.
Eh, Yusufu ni nani?
Yusufu ni Yusufu, mimi ni mimi.
Eh, Yusufu ni nani? Si waambie, si useme ukweli unaitwa Yusufu.
Ndio nasema Yusufu ni Yusufu, mimi ni mimi.
Eh, wewe ni wewe lakini unaitwa Yusufu.
Hata kama naitwa Yusufu lakini mimi ni mimi.
Eh, lakini unaitwa Yusufu, si ndio? Eh? Lakini uko na sura ngumu. Kweli unakaa tu kuwa mganga wewe. Mbona venye uko hivyo? Hiyo ndio kweli kipaji yako ni hiyo, lakini uganga wako ni ya wizi, si ya kusaidia.
So Yusuf, sisi hatujakuja hapa.
Hapa anakataa na jina.
So Yusuf, sisi hatujakuja hapa like tujibizane ama tutusiane ama kitu kingine. Mimi nakuja kwa in peace. Sawa? Ruby ako wapi?
Sawa. Ruby yuko.
Eh?
Ruby yuko na mimi najua mali yuko.
Ndio unajua mahali yupo. Lakini mbona umfanyie hivyo? Mbona umchukue umfanyie kitu na macho umemfanyia?
Ni mimi najua mali yuko na siwezi waambia mali yuko.
Sasa swali rahisi ni hii moja, si ndio? Wacha nisonge hapa, isikuwe tukua nimekuogopa sana, unaona? Nikuulize swali. Hmm?
Uliza, uliza swali lako.
Jana mbona ulimchukua ya Ruby?
Nina sababu zangu, kwa sababu zangu zile zilifanya nimchukue.
Mm. Sababu zako kama gani?
Sababu zangu binafsi.
Kama gani?
Mimi na Sally tunafanya kazi pamoja.
Ehe.
Mmefanya kazi si useme Sally ni wewe unamkulanga, not mnafanya kazi pamoja.
Tumekuwa pamoja kwa muda mrefu.
Eh.
That's why nakwambia tunafanya kazi pamoja.
Eh, mnafanya kazi zote pamoja, si ndio? Eh.
Kila kitu tunafanya pamoja.
Na sasa kama unafanya kazi na Sally, mbona ulichukua sister yake? Ako na makosa gani kwako?
Usitake kujua. Usitake kujua.
Mm.
But nakwambia mimi na Sally tunafanya kazi pamoja.
Mm. Sasa wewe kiini ya wewe kutuita hapa nini? Point.
Kitu imefanya niwaite hapa ni kuwaambia ni mimi najua mahali Ruby yuko.
Mhm. Mhm.
Na nina sababu zangu zile zimefanya nikamchukua.
Mhm. Na how about your client Sally? Si ni na bibi yako? Eh. Sasa wewe mbona wewe unampigia unamuunga mkono aendelee kulaghai watu, si ndio?
Kulaghai tutalaghai tu. Wote pamoja.
Mm.
Akiniambia mimi nafanya.
Mm. Boxer zangu mlichukua mfanyie nini?
Usitake kujua. Kuna kitu tunafanyia na utajutia.
Mm. Uko sure?
Usitake kujua. Wewe mwenyewe utajionea.
Mm.
So acha nikwambie, ulisema unaitwa Yusufu, si ndio? Sasa Yusufu, kitu kiko ni hiki. We need to solve this. Hatuna haja tuende hivyo tumeenda long, unaumia. Nyinyi mnasema ni kulaghai, mnalaghai watu. Hilo ni jambo zuri kweli?
Si kulaghai kulaghai.
Wewe peke yako umesema kulaghai.
Si kulaghai kulaghai. Kuna vitu tunafanya ile kutetea haki za wengine.
Sasa mnatetea nani? Mnatetea nani? Eh, mnatetea nani?
Ukiangalia vitu Sally anafanyiwa si kweli.
Eh? Eh? Si kweli na zenye alifanya ndio kweli.
Sijui unanipata. Vitu Sally anafanyiwa si za ukweli.
Eh, na zenye alifanya ni za kweli.
Na tunafaa tufanye tulipize kisasi pia sisi. At least pia sisi turidhike side yetu.
Sally vitu gani za ambazo sasa acha nikuulize, Sally amefanyiwa kitu kipi?
Chenye si cha haki.
Ni ile unajua Sally aliniambia
Mhm.
So nataka mtu afanyiwe kitu cha haki na kweli, si ndio?
sister yake anaenda kuolewa na nani?
Mhm.
Na Rashid.
Sasa ngoja nikuulize swali, si ndio?
Na
Wewe Sally alikwambia wewe ni mganga mgani mwenye una nguvu ya kuona?
mimi najijua mwenyewe, si lazima niambiwe kila kitu.
Mhm.
Lakini kuna vitu naweza ambiwa na nikafanya.
Mhm.
Wewe ukiniletea shida zako utaniambia, si mimi nitaona direct.
Sasa wajua kuna point
Utakuja uniambie nataka unifanyie hii, unifanyie hii, na mimi nitakufanyia jinsi unavyotaka.
Mhm.
Yusufu, kuna kitu umeongea hapo vizuri sana na nikasikia. Sawa? Na nikapata. Sawa? Sally amekasirika mwanzo, Ruby anataka kuolewa, sio? Mbona akasirike na alisema kwamba hataki akuwe na relationship na Shedi?
Si unajua Sally na Ruby ni dada. Na dada lazima ajali mwenzake. So maybe Sally aliona Shadi si mtu mzuri. That's why anasema Ruby asioleke kwa Shadi hivyo.
Sasa
Mm.
mimi siegemea upande mmoja. But from the time nilianza kuona hivi kuanzia mwanzo sijaona Shedi amemlaghai mtu yoyote ama akachukua kitu cha mtu chochote. Mbona muite Shadi mbaya?
Lakini na nyinyi ndio mlilaghai Shadi. Mpaka nyinyi mkaniibia.
Jua, ukitaka kujua mtu ni mbaya, ni mtu mwenyewe atakwambia mimi ni mbaya.
Mhm. Mhm.
Wewe kama wewe huwezi jua huyu ni mbaya ama huyu ni mbaya. Mtu mwenyewe ndiye anajijua mwenyewe, mimi ni mbaya hivyo.
Mm.
Sasa in short, Ruby mtamtoa ama hamtoi? Mwanzo kama ni Sister Sally, then kuna haja gani mwende kumficha? Niliona like Obinna ametuambia kwamba mmemzika. Mbona mfanye hivyo?
Hatumtoi saizi.
Mbona kama ni sister Sally, mbona mfanye hivyo?
Tutamtoa. Ni sister ya Sally ndio, lakini hatumtoi. Kama atakubali kutokuoleka kwa Shadi tutamtoa, lakini asipokubali tunamwacha.
Wewe unaona, wacha nikwambie wewe ngoja, una akili. Wewe ni kama umewekwa na Sally ndio maana unafanya vitu za ujinga hizi.
So Ramsey,
Ah ah, huyu jamaa vitu anaongea as it make sense. Wewe
I know unakasirika na kitu kingine. Sawa? Acha nikuulize. Wewe ndo mkubwa wa Sally ama Sally ndo mkubwa wako?
Sally amemweka.
Sally ndo amekuweka ama ndo umeweka Sally?
Eh.
Ndo nataka kujua nani mkubwa hapa.
Mm.
Who is the mastermind? Nani huko juu mwenye anacheza huko juu?
Ni mimi nimeweka Sally.
Wewe ndo umeweka Sally, si ndio?
Mhm.
So meaning kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kwa Shadi ndio ukatuma Sally ama ilikuwa vipi? Unajua sasa hapa naanza kuwa confused. Mwanzo acha nikwambie kitu kimoja. Shadi amewahi kukosea mahali popote ndio ikakuja kufikia unatuma Sally ama unafanya Ramsey ama unafanya kitu kingine. Mwanzo sasa Nazidi kukaa iko unaleta hapa on table, we solve it once.
Kwa mimi Shadia hajanikosea kunikosea, lakini amekosea Sally. Sijui wamekosana jinsi gani, lakini Sally aliniambia tu tufanyie huyu mtu hii kitu, na mimi nikiambiwa nafanya venye inatakikana kufanya.
Sasa hapo wewe nikuulize, si ndio? Wewe hapo uko na akili ama una akili?
Niko na akili za kufanya vitu nafanya.
Uko na akili. Mtu ametoka amekwambia twende, ngoja. Mtu ametoka amekwambia tuue mtu fulani. Mbona usichunguze kwanza makosa ya huyo mtu, alafu unajiita mganga?
Kazi yetu ni hiyo, unafanya kitu unaambiwa kufanya, si kuanza kuuliza tena maswali.
Eh? Eh? Eh.
Unafanya venye umeambiwa ufanye.
Ndio maana unakaa ni kama umefanyiwa welding kwa uso.
Sasa
Kwenda. Huyu jamaa anaongea ujinga.
Ramsi, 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 tafadhali nyamaza tu, sawa?
Ah.
I said kwamba hapa tunakuja a peaceful talk. Sawa?
Huyu jamaa unajua, acha nikwambie vitu anaongea ndizo hazi make sense.
Sitaki.